Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia unazungumzia bingwa mwakilishi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kama mnyama Simba alikuwa akiweza kushiriki kombe hilo la pili kwa ubora barani Afrika, ambapo aliweza kuondoshwa kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho dhidi ya Orlando Pirates. Pia unazungumzia mnyama Simba safari hii anakuambia kwamba baada ya kuweza kulikosa kombe la shirikisho amerejea nyumbani Tanzania kuweza kupambana kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambapo yupo nafasi ya pili kwa tofauti ya alama 13 na mpinzani wake Young African. Mchezo uliopita uliweza kushuhudia waliweza kung'ara wote kwa pamoja, kila mmoja akiweza kutoshana nguvu na mwenzie pasipo kuweza kupata mbabe. Anazungumzia kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba, mchezo uliomalizika kwa 0-0. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba miongoni mwa matukio ambayo aliweza kujitokeza weekend hii iliyopita, hapa nazungumzia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Simba pale kwa Mkapa, ni tukio la mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia bwana Bernard Morrison. Unaambiwa Bernard Morrison aliweza kufanya tukio lake, na tukio hilo unaambiwa kwamba nyota wa klabu ya Simba aliweza kushikiliwa na kituo cha polisi cha Chang'ombe baada ya kuweza kudaiwa kuweza kumpiga ama kumjeruhi na kitu chenye ncha kali shabiki wa klabu ya wananchi. Hapa nazungumzia Yanga. Hiyo ni baada ya kile ambacho kilichokuwa kinadaiwa kwamba shabiki huyo kuweza kumkashifu Bernard Morrison kwa kumuita mwizi wa gari, ndipo Bernard Morrison alipoweza kupaniki na kuweza kufanya kitendo hicho cha kuweza kumkimbiza na kuweza kujeruhi. Hapa nazungumzia mashabiki wengine wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kufikishwa kwenye kituo hicho, lakini taarifa zinavyosema kwamba Bernard Morrison ameweza kuachiliwa na kusema kwamba ikasemekana kwamba kuwa na sababu ya kuweza kuwashikilia wote wawili, kwa hiyo wakaweza kuachiliwa. Hapa nazungumzia aliyeenda kushtaki pamoja na Bernard Morrison. Kwa hiyo Bernard Morrison ni kama kesi imeweza kuisha hivi sasa. Wekundu wa Msimbazi, taarifa za ndani, unaambiwa hivi ni vitu vya ndani kabisa, chini ya carpet, unaambiwa huenda wasiweze kuongeza mkataba na moja kati ya washambuliaji hao. Hii ni kutokana na matatizo ambayo anakuwa nayo Bernard Morrison, matatizo ya kinizamu sana. Unafahamu kwamba miezi michache iliyopita uliweza kushuhudia Bernard Morrison aliweza kusimamishwa na uongozi wa Simba ikimtaka aandike barua ya maelezo kuelekea kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia CEO Barbara Gonzalez kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinadaiwa kwamba aliluka ukuta na kutoroka kambini. Safari hii imeweza kujitokeza jambo kama hili. Hii inaweza ikaashiria kwa Bernard Morrison tuenda msimu ujao asiwe Miongoni mwa nyota ambao watakuwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na matukio ambayo amekuwa akiendelea kuweza kutokea juu ya mchezaji huyu ambaye uwanjani anaonekana na kiwango kizuri, lakini nidhamu imekuwa ni hafifu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani wekundu wa Msimbazi kuweza kuachana na Bernard Morrison ni jambo rahisi ama ni jambo ambalo linatakiwa kuweza kufanyika kwa haraka zaidi?